Haya basi, karibu tena mpenzi mtazamaji. Mdahalo tulikuwa nao hapa sehemu ya kwanza ambapo Bi Rahab pale Githinji ametutahadharisha kwamba mtoto wa kike ajihadhari sana. Sasa Rahab ameondoka kidogo tu, lakini kwenye kiti chake tumempisha binti ambaye anaitwa Mary Mwoki. Mary Mwoki ni msichana barubaru ambaye tungependa tusikie kutoka kwake kwamba je, hizi mimba za mapema zinatokea wakati wa Disemba, Aprili ama nini wakati wa likizo? Mary Mwoki, karibu kwanza.
Asante mwalimu.
Alafu sasa mambo gani haya ambayo tunasikia Disemba mambo huwa yanaharibika sana wakati wa likizo nini?
Huwa
Ndio?
Disemba wakati wa likizo ndio unapata wasichana wako pale kijijini ama pale kwenye mtaa na vijana wamefunga shule. Kama wako sekondari to shape tumeanza kutokea kuonekana hivi.
Ndio.
Na alafu unapata ni watoto bado ni wachanga, hata kama wamesha balehe bado ni wachanga.
Aha.
So wanataka ile kuelekezwa, akiambiwa leo wewe uko mzuri, hajui kwamba wengi wameambiwa hivyo.
Aha.
Anafikiri tu ni yeye peke yake. Sasa mambo yanaharibika hivyo.
Kwa hivyo wazazi wana jukumu la kuhakikisha kwamba wakati watoto wako likizoni wawape mwelekeo mzuri, wawaelekeze vizuri.
Wazazi wana hilo jukumu, isipokuwa siku hizi jambo la kusikitisha kwamba wazazi wameacha jukumu hilo wafanyikazi na ma-maids na ma-auntie nyumbani. Mzazi anarauka saa 11, anarudi tena saa 4 jam ikiisha, hajui mtoto ameshinda vipi. Yule maid pale ndo ameshinda na mtoto, atawezaje kukulelea mtoto maid?
Aha. Bimshingo, wewe pia ni mwalimu. Tupe hoja yako, mtazamo wako kuhusiana na swala hili kwamba ni nyakati za likizo, wakati wa Pasaka hapa, wakati wa Aprili, Disemba, ndipo mambo huharibika sana.
Mambo huharibika sana tena sana. Hata wakati katika shule, wakati nilipokuwa nikifundisha shule za hapo zamani, unakuta ya kwamba watoto wanapotoka katika likizo, vile alivyosema Mwoki, wametangamana, wametagusana na wenzao, watoto wa kiume, watoto wa kike.
Ndio.
Katika ile hali mzazi hayupo, na siku zote mwana hutazama kisogo cha nina. Kwa hivyo ikiwa huyu mzazi hayupo kumwelekeza huyu mtoto, alivyosema atoka asubuhi arudi nyumbani saa 4, mwana hutazama kisogo cha nina.
Rudia, mwana hutazama kisogo cha Nina. Nina ni mamake.
Ni mamake, lazima apate mwelekeo kutoka kwa mama.
Ndio.
Na yule mama ambaye anamwita mama yeye mwenyewe lazima amwelekeze mtoto. Ikiwa yeye mwenyewe haonekani pale nyumbani toka asubuhi arudi usiku, huyu mtoto atafanya nini? Ni vituko tu na vitushi.
Ndio.
Kuna wajomba pale nyumbani, kuna kina baba mdogo, baba mkubwa, wako pale tu wanachezea pale.
Ndio.
Haya, anayajua yanayoendelea? Hayajui. Na siku hizi kina baba mdogo, kina wajomba, kazi ni hiyo.
Ni mafisi tu.
Uko ulikatizwa mahali. Kwa hivyo unafikiria umewaachia watu wazuri, kumbe umewaachia fisi wamle mwanawe. Kwa hivyo katika hiyo hali kule kutagusana, kule kutangama, haya mambo ndio yaendelea pale.
Ndio.
Na mwelekeo wanaopata hamna mtu wa kuwafundisha. Mjomba, ami, amu, badala mwelekeze mtoto. Mama naye ndio huyo. Kazi imechacha. Akitoka labda aende kusoma chuo kikuu. Akimaliza kusoma akirudi saa ngapi? Yale aliyojiri pale anayajua? Haya juu ya mimba ndio hiyo tayari. Mkifungua haya mtoto ndio huyo.
Mtoto ndio huyo.
Tumbo ndio hilo liko hapo mbele.
Ululu, ululu. Mwalimu Rukwaro, ametaja tamka mambo ambayo bwana. Kwa hivyo nyinyi katika shule yenu hii huwa mnafanya labda kuwakagua wasichana baada ya likizo, mnaleta labda madaktari kuwakagua kuona kwamba kama mmoja wao labda ana mimba ama kitu kama hicho.
Naam, ile jambo tunafanya sana sana wakiingia kutoka likizo, tunawashauri. Tunawaweka kwa vikundi vya wavulana na wasichana. Wasichana wanaelekezwa na walimu wa kike, wavulana wanaelekezwa na walimu wa kiume. Na kwa hiyo harakati tunawasikiza zaidi, kama kwa sababu hatujapatwa na hilo janga, tunawasikiza yale waliopitia, na kutokana na hayo tunawaelewa zaidi. Lakini pia kwa sababu kama vile mwalimu alivyosema kuhusu wanapata mimba wakati wa likizo, ningeomba pia dini iingilie kati,
Aha.
Kwa sababu wakati mwingi wako shuleni, watu wanapofunga huo mwezi mmoja, wengine wanaingia kwa dini ya Kiislamu, wengine wanaingia kwa dini ya Kikristo. Ninaomba kule wachungaji waape mafunzo kama jamii, ili yule mtoto anapotoka shuleni bado aelekezwe vizuri, ili hata tukilinda mtoto namna hiyo itakuwa bora zaidi.
Lakini Mwalimu Rukwaro, bado wachungaji wao hao ndio bado tunawasikia katika taarifa zetu kwenye televisheni kwamba wao pia ndio wanawala wa kondoo wao tu.
Sijui upotovu wa maadili umetoka wapi.
Ah. Mm?
Hata mimi yanishangaza.
Manake ni hata nikienda kanisani saa zingine mimi huangalia wakati sana sana wa likizo, utakuta wasichana wanapoingia kanisani hata mavazi yenyewe na wako kanisani.
Yatishia.
Sasa mimi nafikiri hata mapadri, pasta na kadhalika wana jukumu la kuhubiri maadili wakati wa likizo, kwamba jamani, sasa hivi mmekuja likizo, mtarudi shuleni bana, elimu yako ni muhimu kuliko hizi raha ndogo ndogo za hapa hapa mtaani. Mwoki, naomba uongee kuhusu majukumu ya wahubiri makanisani.
Nataka kutofautiana na mwalimu hapa.
Ndio.
Sidhani ni jukumu la viongozi wa kidini kuwafunza wanafunzi ama kuwapa mwelekeo maishani. Hilo ni jukumu la mzazi na hakuna siku litakuwa ni jukumu la mwalimu au kiongozi wa dini.
Ndio.
Sababu kama mimi nitakwenda kanisani nimevalia vibaya, yule pastor ataniona tu pale ataniambia basi, lakini mbona mamangu alikubali nikatoka hivyo? Na kama mimi nimetoka hivyo, yamaanisha nimeona mamangu akivaa hivyo.
Ndio. Ulijificha, ulitoroka na nini na begi lako tu ulikuwa umeficha nguo fulani pale ndani ukaenda.
Hii shida inaanzia nyumbani, hii shida.
Nyumbani.
Hii shida ni ya wazazi, inaanzia nyumbani. Si shuleni, si kanisani.
Kwa sababu nikichangia, mzazi amezoea kuvaa nguo fupi yafika hapa.
Ni wazazi.
Utatarajia vipi yule binti avae nguo ndefu kama hii yangu?
Ehe.
Hawezi. Nimetoa mfano nikakwambia, nimekupa methali, mwana hutazama kisogo cha nina.
Nina.
Kwa hivyo anapomwona yule mzazi wake, vaa nguo yenyewe iko hapa juu, hajamwona hata siku moja akivaa hiyo nguo ndefu. Haya, kuvaa hiyo nguo fupi akiwa pale darasani ama akiwa pale kanisani, jamani, mwanamume macho ndo hayo. Atafanya nini? Macho hayana pazia, ataangalia. Haya, hapa juu kwenyewe amevaa nguo ambayo i wazi. Ukiangalia maziwa yote ya nje.
Ndio.
Niambie, unafikiri huyo padri atakosa ni binadamu, hata kama ana Roho Mtakatifu ndani, lakini yeye ni binadamu. Kwa hivyo lazima
Kwa hivyo hawa wazazi ndio sasa ndio chanzo tena cha tatizo hapa.
kutoka pale nyumbani, mtoto mrudi akiwa pale nyumbani, mrekebishe akiwa pale nyumbani.
Alafu
Usifanye hivi, usifanye vile, usifanye hivi. Watoto wa siku hizi hawaambiliki, hawasemezeki, kwa sababu hawaadhibiwi, hawaambiwi lolote. Wao ndio wanatawala nyumba. Akisema sitaki kwenda shule, ataambiwa sawa mwanangu kaa. Akisema sitaki hii shule, nataka kupelekwa shule nyingine, haya mwanangu, wacha nikutoe nikutafutie shule nyingine. Watoto siku hizi wanatawala baba na mama. Ni mdomo tu au funga pale.
na je, vyombo vya habari vina mchango upi katika masuala ya kuporomoka kwa maadili? Runinga zetu pia zinachangia labda?
Zinachangia hizo filamu. Watu wapigana busu, wengine waangukiana, wengine wapandiana, wengine washuka. Mtoto hajazoea wamuonyesha mambo kama hayo. Hata yeye atabaki nyumbani asema wacha nijaribu na yule rafiki yangu, nimpige busu naye anipige busu.
Ndio.
Nimwangukie naye. Unaona, katika hiyo hali. Kwa hivyo mambo yanaendelea.
Ah, mashallah, mambo ni nafikiri hiki kipindi itabidi tummegee kidogo Lofty Matambo naye aendeleze siku nyingine katika kimasomaso kule. Lakini hapa katika Dau la Elimu tunaangazia kwamba mimba za mapema zinaathiri vipi viwango vya elimu miongoni mwa wasichana wetu. Na je, swala ambalo ninakumbushwa ni kwamba elimu ya uzazi, je, wanafundishwa watoto wetu? Manake mimi nakumbuka kwamba enzi zile tukiwa shuleni tulikuwa tunafundishwa reproductive health, unajua kwamba unavyopaswa siku hizi mambo yako namna gani? Kwani watoto wetu hawajali? Mwalimu Rukwaro.
Wanafundishwa.
Siku hizi hayo mafunzo yapo sana sana darasa kuanzia darasa la 6, darasa la 7, darasa la 8 inatiliwa mkazo zaidi.
Naam.
Lakini kwa hayo mambo ambayo tunachangia hapa yameleta hiyo shida. Lingine nilikuwa nawaza pia nalochangia haya, Ni yule mwanafunzi ambaye kimasomo hawezi
Naam.
na hajagundua talanta yake. Kwa hivyo akiona kila wakati darasani hafanyi vizuri, anatafuta mahali kwingine kwa kuegemea.
Mm.
Mahali anaambiwa hapana, wewe ni mrembo zaidi.
Mm.
Sasa anaanza kujihisi pande hii niko sababa kabisa, lakini pande hii hawanitambui.
Mm.
Niko sambamba kabisa.
Mm.
Lakini hawajitambui. Kwa hiyo wanajipata. Kwa hivyo ningeomba pia kama jamii na kama walimu, kama wazazi, tushauri wanafunzi umuhimu wa masomo na tuwaonyeshe wanaweza, na ikiwa masomo hawafanyi vizuri zaidi, tuwaonyeshe jinsi ya kukuza talanta zao. Hiyo akijipata kila wakati mawazo yake yanajumuika na jambo fulani, hatajipata kwa yale. Kile kinasababisha haya wakati mwingine ni ile kuwa ako na muda ambao hakuna kitu anawaza. Naam.
Mwalimu Shingo, wewe ni mwalimu wa kike na ukiongea labda kwa niaba ya walimu wa kike humu nchini, hebu tuelezee kwamba walimu wa kike wana jukumu lipi wanapokuwa wanatagusana kila siku na hawa wasichana wetu shuleni?
Mm. Mwalimu wa kike anastahili kumwelekeza yule mtoto kila wakati anapotagusana naye, amuonyeshe, amwelekeze, amweleze maadili kila wakati. Kuna kule kumkataza. Mimi nakumbuka nikilea binti yangu, hivi sasa ni msichana mkubwa, miaka 26. Binti yangu nilikuwa mkali kiasi cha kwamba alikuwa akiniona ashindwa, jamani, huyu ni mamangu, huyu kweli ni mamangu, ni mamangu wa kunizaa ama ni mamangu tu, mama ni mama wa kambo.
Ehe. Kumbe ulikuwa una ndio
Lakini nilikuwa mkali kwake kwa sababu ye mwenyewe ni mrembo, wanaume ndo hao.
mafisi tu.
Nikiwa nyumbani kubisha, nimekuja kumtafuta fulani, nimekuja kumtafuta fulani, nitakosa kuwa mkali, nitakosa kumwelekeza. Kwa hivyo nikawa mkali kwake vile ninavyokuwa mkali pale shuleni. Kwa hivyo walimu wanatakikana wawe wakali kwa wale wasichana, unamwelekeza na ukali ndani yake, ajue ya kwamba akijaribu yale atakayompata ni haya. Kwa hivyo katika hali hiyo nilimwelekeza hivi sasa yuko karibu kufunga ndoa, yuko karibu kufanya harusi, na kila akikaa anipigia simu, mama, he, ukali wako si umenisaidia?
Ndio.
Ha? Hivi sasa najua kweli we ni mamangu kwa sababu ulisimama nami. Kwa yote niliyokuwa nikipitia ulikuwa unanielekeza. Kwa hivyo mtoto anahitaji kule kuelekezwa na ukali mwingi ndani yake. Usimdekeze kiasi cha kwamba ati ni yai likianguka litapasuka. Hamna yai pale, yule ni mtoto. Na si ati ukimwadhibu ama ukimkanya atachubuka. Atachubuka wapi? Ile mtoto tu ni wewe umkanye, umrudi na umwelekeze, umweleze ya kwamba mbivu na mbichi ni hivi. Mwanangu, ukiamua kufuatana na huyu kijana ujue yale atakayojiri ni haya. Kwa hivyo mwalimu ana jukumu la kumwelekeza yule mtoto kila wakati. Kabla hajaanza kipindi, achukue dakika 10 za kuzungumza na wale watoto, kuwaambia mbivu na mbichi. Pasua mbarika, usiogope. Usione ya kwamba ukiwaeleza kwamba ndio watapotea. Unawaelekeza.
Na ukipata mtoto mwanafunzi ana mimba, utachukua hatua gani? Utaita wazazi wake, utajaribu kujua kwamba ni nani aliyehusika katika hii mimba?
Jambo la kwanza, lazima uzungumze na mtoto kwanza, yule ambaye aliyepachikwa mimba.
Ndio.
Uzungumze naye, umweleze ya kwamba yashamwagika haya, maji yashamwagika, hayazoleki.
Hayazoleki.
Kwa hivyo haina haja uitoe hii mimba, usiavye hii mimba kwa sababu tayari yashamwagika, hayazoleki. Kisha baada ya kuzungumza naye umuonyeshe ya kwamba atakapojifungua anaweza tena kufanya nini? Kurudi shuleni aendelee na masomo. Kisha utamwita yule mzazi sasa aje amchukue binti yake aende amlee mpaka atakapojifungua. Atakapomaliza basi haya, arudi shuleni asome, ajiendeleze, kwa sababu kupata mimba si mwisho wa maisha, kuzaa si mwisho wa maisha. Kwa hivyo lazima mzazi ajue kwamba mtoto asianze kumpigia kelele kiasi cha kwamba mtoto atoroke. Na anapotoroka hajui anaenda wapi. Mzungumzie kwa upole, kwa sababu maji yashamwagika jamani, hayazoleki tena.
Hayazoleki. Mwalimu Lukwaro, hii curriculum mpya hii sijui kama inashughulikia masuala haya ya reproductive health.
Naam. Kwa sasa hii curriculum mpya inafika kiwango cha darasa la pili.
Ile imeweza kuingia vizuri.
Oh, kwa hivyo labda angalau darasa la 6 pale ndio tuta.
Sasa labda watakapoleta awamu ya pili sasa itashughulikia yale.
Ehe. Na bila shaka nadhani najua kwamba wanatusikiliza kwa makini, maanake kipindi cha Dau la Elimu kinafuatiliwa kwa makini sana na KICD na kadhalika.
Ni kweli.
Mary Mwoki, ongea na mabinti wenzako kwamba ni vishawishi vya aina gani ambavyo huwa wasipochunga sana watajikuta wameingiamo tu na mtego ukawanasa.
Mimi nataka kuambia wa mabinti watosheke na kile wanachopewa nyumbani. Kama mzazi amekupa 500 na hiyo tu ndio uwezo wako umefika hapo, tosheka na hiyo 500. Sababu ile 100 zaidi ambayo enda kupewa pale na mtu wa bodaboda ama makanga ama yeyote yule, itakuja kuzalia tabu zaidi kuliko ile tabu ulikuwa ukiogopa ukaenda kuifata. So nataka niwaambie tu watulie, wangoje, watosheke. Kila kitu hufanyika tu na mpango.
Ndio. Aha. Alafu Bibi Shingo, kuna jambo ambalo tulikuwa tunazungumza juzi na rafiki yangu mmoja, na alikuwa anatoa machozi akizungumza. Alikuwa anasema kwamba kuna binti ambaye yeye amekuwa akimlea tangu utotoni, ni mtoto wa dadake. Dadake pia alishaaga kitambo. Sasa mtoto yule amekulia mikononi mwake hadi wa leo. Juzi akatumiwa picha ambazo zilimogofya sana. Aliona picha ambazo mtoto amepiga na muhuni mmoja ambaye ukimwangalia macho ni mekundu kweli, alafu alivyonyoa kwanza utasema da, huyu sasa nafikiri amenimalizia mtoto wangu. Sasa watoto tunapoishi na wao, alafu sasa anapokuwa ukijaribu kumkanya anajua anasema sasa wewe si babangu si nini nini. Iweje kwamba enzi hizi zote alikuwa haoni kwamba wewe si babake, ulikuwa unamlea? Watoto naomba washauri kwamba yule unaishi na yeye kuanzia utotoni hadi sasa hivi ndiye mzazi wako, ama namna gani?
Watoto wengi wana tatizo hasa ikiwa wanalelewa na mtu ambaye si mzazi wake, labda si baba si mama.
Ndio.
Katika ule ulezi unakuta ya kwamba mtoto anamwangalia yule mzazi, moyoni mwake anaona ya kwamba huyu ataniambia nini, kwani yeye ni nani wangu? Ha? Unaona? Kwa hivyo kabla mzazi anatakikana amweleze mtoto toka akiwa pale mdogo kwamba mimi kweli si mzazi wako, lakini mimi ni mama mlezi ama mimi ni baba mlezi. Kama ni wakambo, mama wakambo au baba wakambo.
Ndio.
Umweleze kutoka pale mwanzo, asije kugutukia akiwa amekuwa pale mkubwa. Kwa sababu akiwa mkubwa ataanza kukufanyia madharau. Kwa nini hukuniambia toka nikiwa pale mchanga? Lakini anapojua toka akiwa mdogo kwamba huyu si mama na huyu si baba, atakuwa akijua kwamba hawa ni walezi wangu wananilea. Alafu lazima pia wewe kama mama wa kambo ama baba wa kambo ama mama mlezi, baba mlezi, umuonyeshe mapenzi yule mtoto. Kwa sababu usipomuonyesha mapenzi hana mwingine wa kuegemea. Anakuegemea wewe kama baba, wewe kama mama. Kwa hivyo usipomuonyesha mapenzi atatafuta mwanamume wa kumuonyesha mapenzi. Na mwanamume atakapomuonyesha mapenzi, si amepata bega la kuegemea. Kwa hivyo ataliegemea lile bega ambalo lina nafuu kuliko lile bega lililo pale nyumbani. Kwa hivyo katika ile hali ya kufananisha, hawa hawanipendi, hawa wananichukia na si wazazi wangu, nimepata ambaye ananishughulikia, nikitaka hiki ananinunulia, nikitaka nipeleke mahali ananipeleka, wale wangu hata nikitaka nauli ya kwenda shuleni hawawezi kunipa, nimepata wa kunifadhili. Kwa hivyo huyu mfadhili aliyepata hapa, kwa hivyo huyu anakuwa kila kitu. Papo hapo ndio atapata hizo mimba zake. Kwa sababu sasa ametafuta bega la kuegemea. Na wasichana sana hao ambao wanalelewa na baba mlezi, mama mlezi, mara nyingi unaona wamezoea kutafuta bega la kuegemea.
Aha. Da, na Mshingo kwa kweli umechanganua kweli swala hilo na tunashukuru sana kwa mchango wako. Mwalimu, sasa labda kauli yako ya mwisho tunapofunga kipindi, tueleze wewe mwenyewe sasa, huko unatagusana na wanafunzi hapa darasa la kwanza hadi la saba, la nane. Ni wanafunzi ambao wanabalehe tu, wengine wanabalehe mapema, japo wanapaswa kubalehe wakiwa katika kidato cha pili kule miaka 16, lakini wengine siku hizi kwa sababu ya vyakula wanavyovila ni basi mwili unakuwa ndio hivyo. So nyinyi walimu wenyewe tuambie kwamba mnachukua jukumu lipi la nyinyi wenyewe hata kuchukua tahadhari miongoni mwenu kwamba msiingie katika vishawishi hivi.
Darasa la 4.
Jambo la kwanza lile tumetilia maanani kama nilivyosema hapo awali ni ushauri. La pili ni tunafuatilia sana mtoto. Hakuna wakati tunaruhusu mtoto awe anatembea bila mwalimu kuwa karibu, kwa sababu hiyo ndio unapata ndio chanzo.
Yes.
Wanapogundua mwalimu hayuko karibu, unakuta hapo ndipo wanaanza sasa kuzungumza na yale mambo yanaendelea. Wanapofunga sasa shule, ukute wamefunga shule, Unakuta sasa wamejiingiza kwa hayo mambo. Kwa hivyo tunahakikisha mwanafunzi ile kipindi, ikiwa ni kipindi cha kusoma ako darasani, ikiwa ni wakati wa mchezo tuko na wao kule uwanjani, na hata tunapowafundisha hapa tunahakikisha tunawapatia maadili ya kidini vizuri, tunawaonyesha hata na tunafundisha vizuri sana tahadhari zinazotokana na ama athari zinazotokana na kujiingiza kwa hayo mambo wakiwa bado watoto wachanga.
Mm. Ndio. Eh. Mm.
Tuwaambia moja kama vile mwalimu alivyosema, watapata magonjwa mengi ya zinaa. Pia tunaelekeza jinsi itakavyosimamisha maisha yao. Hata ikiwa ataendelea hapo baadaye, tunamwelekeza kuwa kuna miaka fulani itasimama ujipate unalea kwanza.
Ndio. Yeah. Aha. Mary Muoki, mimba za mapema zimetupokonya sana wasichana ambao wako na akili ambazo zingeendelezwa katika taifa hili, lakini wametokomea. Maoni yako?
Ni jambo la kusikitisha ndio. Na mi huwa nasema mara nyingi hizi mimba za mapema huwa ni jambo ambalo linaweza epukika kama wazazi watachukua jukumu lao, kama walimu watawajibika, kama jamii. Sababu mara nyingi unaona msichana ameachiliwa, alafu wakati anapata mimba inakuwa sasa ni mzigo wa mama, ama anaambiwa wewe beba mzigo wako. Lakini kitambo afikie pale, kila mtu kwa jamii kuna jukumu ambalo hakutekeleza kwa huyo mtoto. So mi ningeomba tu jamii, sababu mtoto halelewi na mzazi peke yake, mtoto analelewa na jamii yote.
Mm. Mm.
Naomba tu jamii isaidiane kumlea mtoto. Ukimwona yuakosa mkosoe, ukiona yuenda vibaya mregeshe kwenye njia ile ya inayofaa, alafu tutasaidika.
Mm. Mm.
Maanake hao wasichana huwa mara nyingi wakipewa nafasi, kuna msemo unasema ukielimisha msichana mmoja umeelimisha jamii yote.
Ni kweli kweli.
Hao wasichana wakishikiliwa vizuri huwa ni watu wanaweza saidika ama wakasaidia jamii.
Asante sana, asante sana jopo ambalo limechanganua kabisa swala hili, Mwalimu Mshingo, Mwalimu Rukwaro, alikuwepo dada Rahab Githinji na sasa dada Muoki, wote wamezungumzia swala hili, na kwa kweli imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki. Wamezungumzia swala ambalo kwa kweli ikiwa una masikio basi umesikia. Wewe mzazi, wewe mlezi, wewe mwanafunzi wa kike, hiyo mimba ya mapema ambayo unaitafuta basi itakuwa inakuangamiza wewe na maisha yako yatatokomea ikiwa basi utakuwa umesahau kwamba elimu yako ni muhimu sana kuliko zile anasa za muda. Jina langu ni Franco Otieno, kwa niaba ya mwelekezi wangu dada Chirchir Joan, bila kumsahau dada Sara Mwangi ambaye ndiye msimamizi mkuu wa kipindi hiki, producer, pamoja na wapiga picha wote, manahodha, kila mtu bila kuwasahau vile vile wenyeji wetu ambao wametufadhili ama wametukaribisha katika shule hii, tukafanya kipindi hapa, tukarekodi basi shule hii ya Ideal hapa Kitengela, kaunti ya Kajiado. Kwaheri hadi wiki ijayo. Karibu Lofty Matambo na kipindi Kimasomaso.